Ayubu akasema na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa. Ndani ya siku zako kuna uzazi, ndani ya siku zako kuna productive. Lakini unaweza ukawa na siku ambazo hazizai. Jumatatu haizai, Jumanne haizai, Jumatano haizai, Alhamisi haizai, Ijumaa haizai, Jumamosi haizai, Jumapili haizai. Leo natangaza siku yako na izae, siku yako na izae, siku yako na izae, siku zako na zizae, siku zako na zizae. Raka sairabo, nasema siku zako na zizae kwa damu ya mwana-kondoo. Mstari wa 4, Ayubu 3:4. Anasema siku hiyo na iwe giza. Kumbe siku ya mtu inaweza kuwekewa giza. Watu wanaweza kuweka giza kwenye siku zako. Huyu anasema siku hiyo na iwe giza, kinyume chake siku zako ziwe nuru. Huyu anasema ziwe giza, weka taa giza kwenye siku zako. Kwa baba mama, una nafasi ya kusimama mbele za Bwana kwenye baraza la Bwana kutaka nuru kwenye siku zako. Unao nafasi. Ukinyamaza wafa. Anaendelea anasema Mungu asiangalie hiyo siku. Mimi nasema Mungu aiangalie siku yako. Mungu aangalie siku zako 365 ndani ya mwaka, Mungu aziangalie. Lakini huyu anasema zisiangaliwe na Mungu toka juu, wala mwanga usiziangazie. Maombi yangu leo, Bwana alete mwanga kwenye siku zako 365. Bwana asifiwe. Lakini anasema mstari wa 5 Ayubu 3. Anasema siku hiyo ishikwe na giza tupu, giza tupu kuwa juu yake, wingu na likae juu yake, chote kifanyacho siku. Hello. Anasema chote kifanyacho siku kiwe na giza, na giza likitiishe. Kwa hapa analaani kazi zinazofanywa ndani ya siku kila siku. Anasema chote kifanyacho siku. Kwa ndani ya siku kuna fursa, ndani ya siku kuna utumishi, ndani ya siku kuna kazi. Bwana aibariki kazi inayofanyika ndani ya siku zako 365, isiwe giza, iwe nuru. Unapoamka asubuhi, kamata siku. Unapoamka asubuhi, fungua siku kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya mali yako kila siku asubuhi. Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike, inuka uombe. Mwanzo wa makesha kabla hakujacha, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya mali zako. Unaomba, unakamata siku na kinachofanyika ndani ya siku.